لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. واعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أمة الإسلام، إن الله سبحانه وتعالى افترض علينا الإيمان به، فقد أخرج الإمام البخاري ومسلم رحمهما الله من حديث عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أن جبريل قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أخبرني عن الإيمان. فقال صلى الله عليه وسلم: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. الحديث. أمة الإسلام، baada ya kumhimidi Allah jalla fi ulahu wa azama fi hali sama na kumtakia sala na salam zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata na Majid, Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia tumwamini. Hadithi iliyoko katika Bukhari na Muslim, hadithi ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu yasimulia ya kwamba Jibril alayhi salatu wassalam aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhbirni anil iman, ewe Mtume niambie kunako imani, imani ni nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam alimjibu Jibril akimwambia, al-iman an tu'mina billah, iman ni umwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikati, na malaika wake, wa kutubi, na vitabu vyake, wa salatu wassalam. Aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhbirni anil iman, ewe Mtume niambie kunako imani, imani ni nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam alimjibu Jibril akimwambia, al-iman an tu'mina billah, iman ni umwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikati, na malaika wake, wa kutubi, na vitabu vyake, wa rusuli, na mitume wake, wal yawmil akhir, na kuamini ujio wa siku ya mwisho, watumina bilqadari khairihi wa sharri, na vile vile pia uamini qadar, khairi yake na shari yake. Yote hiyo imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ummat alislam, usulul imani sita, misingi ya imani sita, ndiyo anwani ya hutuba yetu ya leo. Ikhwata na Majid, kwenye hadithi kama hii bila shaka tunaona ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anamjibu Jibril alayhi salatu wasalam kumtajia hiyo misingi sita ya imani. Msingi wa kwanza ni msingi wa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata na Majid, hii misingi sita ni misingi ambayo sote twapaswa tuihakiki misingi hii ili tuwe ni wenye kufaulu duniani na akhira. Maanake Allah subhanahu wa ta'ala kisha tufaradhishia kumwamini, na kumwamini bila shaka kumejengeka ndani ya hii misingi sita. Ummata al-Islam, Yule atakayehakikisha misingi hii akaifanyia kazi, bila shaka atakuwa ni mwenye kufaulu duniani na akhira, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yasema, man amila salihan wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Yote man amila salihan min dhakarin wa untha wa huwa mu'min, yote atakayefanya matendo yaliyo mema, awe ni wa kiume au wa kike, ili mradi ni mu'min kwenye maisha ya dunia, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanya mtu yule kuishi duniani vizuri, na vile vile pia Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kumlipa siku ya Kiyama uzuri kunako kile alichokuwa akikifanya. Ummata al-Islam, katika msingi wa kwanza ni msingi wa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa al-iqrar wal-i'tiraf المستلزم للقبول والإذعان أن الله سبحانه وتعالى هو الخالق الرازق المدبر المحيي المميت. Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni kukiri na kutamka na kufanyia kazi, kuamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba wa viumbe vyote, kuamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayewaruzuku waja wake, kuamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye msimamizi wa mambo yote ya waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an katika aya mbalimbali, miongoni mwa aya zile Allah subhanahu wa ta'ala yasema, qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun qul man yarzuqukum min as-samai wal ard. Sema ewe Muhammad, kuuliza hao waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nani anayekuruzukuni riziki itokayo juu mawinguni na riziki itokayo chini ardhini? Itokayo juu mawinguni ni mvua na itokayo chini ardhini twaijua. Man yarzuqukum min as-samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar, bali waulize vile vile nani anawapa masikio wakawa ni wenye kusikia, nani anawapa macho wakawa ni wenye kuona. Amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy, nani anayefanya vyote hivi? Bila shaka fasayaquluna Allah, ukiuliza watasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Faqul afala tattaqun, sema kuuliza, kwa nini msimwogope Allah subhanahu wa ta'ala mkamwabudu pasina kumshirikisha kwa chochote kile? Kama mwakiri ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefanya yote haya, kwa nini muende kuabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala? Wakanushaji wanakiri ya kwamba Allah ndiye anayeumba. Unapouliza nani anayeumba mbingu na ardhi, nani anaumba miti na milima na vingine vyote, watasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini unapoambiwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wanaleta kibri na jeuri. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, walikuwa wanapoambiwa semeni la ilaha illa Allah walikuwa wakifanya jeuri, wakileta kibri. Wallahu almusta'an. Ikhwatana majid, twapaswa tumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, manake yeye ndio anayetuumba na yeye ndiye anayetusimamia mambo yetu yote. Na Allah subhanahu wa ta'ala kisha sema, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Ikhwata al-iman, katika masala mazima ya huu msingi wa kwanza wa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni kumpwekesha katika ibada vile vile. Baada ya kuamini ya kwamba yeye ndio muumba, ndiye anayekusimamia mambo yako yote, vile vile pia ibada zako zote uzifanye kwa ajili yake. Kama unaswali, uswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unafunga, ufunge kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unatoa zaka, utoe zaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadati mbalimbali unazozifanya zifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala pekee, pasina kumshirikisha kwa chochote kile. Allah subhanahu wa ta'ala yasema, waabudu llaha wa la tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala wala msimshirikishe Allah kwa chochote kile. Ummata al-Islam, ndugu katika imani, na miongoni vile vile mwa mambo yanayofungamana na huu msingi wa kwanza wa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni kuamini majina yake Allah subhanahu wa ta'ala matukufu na sifa zake nzuri alizojithibitishia kwenye Qur'an au alizothibitishiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sunna ambazo ni sahiha. Al-imanu bil asma'i was sifat, kuamini majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Yote aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala uwe ni mwenye kumwamini, na hii ndio iman aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-iman an tu'mina Billah, iman ni muamini Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile akasema malaikati, na uamini malaika wake Allah subhanahu wa ta'ala ana malaika, na wale malaika ni wengi mno, na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia malaika wale akisema kwamba ni ibadul mukramun, ni waja ambao ni waja wema, la yaasuna Allah ma amarahum, hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kunako kile alichoamuru, wayafaluna ma yu'marun, bali huwa wanafanya kile walichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Viumbe wale ni ibadul mukramun, ni waja ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia akisema yusabbihuna layla wan nahara la yafturun, humsabih Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana pasina kupumzika, pasina kuchoka. Ummati al-Islam, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala ni wengi mno, na wapo malaika ambao Allah akatajia majina yao kama vile kina Jibril na Mikail na Israfil na Malakul Maut na wengine wengi. Kwa wale tuliotajiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina, tunaamini vile vile kwa majina yao kama tulivyotajiwa, na tunaamini kazi zao mbalimbali alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba malaika wale hufanya kazi zile, kama vile Jibril alayhi salatu wassalam akiwa ni malaika wa nini? Akiwa ni malaika wa wahi, na vile vile Mikail akiwa ni malaika wa mvua na riziki kwa ujumla wake, vile vile Israfil akiwa ni malaika wa kupuliza baragumu au parapanda, na vile vile pia malaika wengine wengi tuliotajiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuamini uwepo wa malaika ni miongoni mwa usulul iman, ni miongoni mwa misingi sita ya iman, ambayo bila shaka mtu ambaye hatuamini msingi kama huo, bila shaka imani yake itakuwa haijatimia, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala imani yake haitokubaliwa. Na katika hiyo misingi ya iman, ikhwata na wajid, ni kuamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mtume amepewa kitabu chake. Kwa kuamini ya kwamba jumla ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wote kwa ujumla walipewa vitabu, na vile vile pia kuamini vitabu tuliotajiwa kwa majina yake kama vile kitabu cha Taurat na kitabu cha Zabur na Injil na Furqan. Vitabu vyote hivi tumetajiwa kwa majina. Kwa tuwe ni wenye kuamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala aliowapa mitume wake alayhi salatu wassalam. Majid, na vile vile pia kuamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala katika misingi sita ya iman, al-imanu birusul alayhim salatu wassalam, kuamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kwanza kabisa akiwa ni Nabii Allah Nuh na wa mwisho akiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa mitume wote tuwaamini, na Allah subhanahu wa ta'ala amewatuma mitume wake kwa ajili ya kuwapa watu bishara wale wafanya mema, na vile vile pia kuwaonya wale wanaomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah, rusulan mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, ya kwamba mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wametumwa na Allah wakiwa ni wenye kuwapa watu bishara, na vile vile pia wakiwa ni wenye kuwaonya watu, ili siku ya Kiyama watu wasije wakapata hoja baada ya kwamba mitume walikwisha wajia wakaenda kujitetea kwa Allah ya kwamba ma jaana min bashirin wala nadhir faqad jaakum bashirun wa nadhir, bila shaka amekwisha jiwa na mbashiriaji na mwonyaji. Vile vile katika misingi ya imani ni kuamini swala zima la ujio wa siku ya Kiyama, al-imanu bil yawmil akhir, kuamini ujio wa siku ya Kiyama. Na bila shaka siku hii ni siku nzito, na yote ambaye anayekanusha ujio wa siku kama hiyo anahesabika kuwa ni mkanushaji. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, zama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athun thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Zama alladhina kafaru an lan yub'athu, walidai wale waliomkanusha Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba hawatofufuliwa, kiyama hakitokuja. Qul bala wa rabbi latub'athun, sema ewe Muhammad, kusema bala, nakubali, nakiri, tena naapa kwa Mola wangu ya kwamba mtakuwa ni wenye kufufuliwa. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mtaambiwa yote mliyoyafanya. Wa dhalika ala Allahi yasir, na swala hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jepesi mno. Kwa yote ambaye haamini ujio wa siku ya Kiyama, mtu yule anahesabika kuwa ni mkanushaji. Maanake Allah kisha sema zama alladhina kafaru an lan yub'athu. Kwa kuamini ujio wa siku ya Kiyama ni miongoni mwa misingi sita ya imani, misingi ambayo bila shaka twapaswa tuamini misingi kama hiyo ili tuwe ni wenye kufaulu duniani na akhira. Ikhwata na Majid, Na katika hiyo misingi sita ya iman, al-imanu bilqadari khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi min Allah ta'ala, kuamini qadar, khairi yake na shari yake, yote hiyo ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alikadiria kila kitu, alipangilia kila kitu kabla ya kuumba waja wake. Aliumba kalamu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, cha kwanza kabisa alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala ni kalamu. Kisha akaiambia kalamu ile, uktub ma huwa kainun ila yawm alqiyama, andika vyote vitakavyojiri mpaka siku ya Kiyama. Na ile kalamu iliandika kila kitu kitakachojiri mpaka siku ya Kiyama. Kwa ina maana chochote kile kinachokupata utambue ni Allah subhanahu wa ta'ala akakupangia. Chochote kile kinachokusibu utambue ni Allah subhanahu wa ta'ala akakuandikia. Na imani yako haitotimia mpaka pale utakapoamini ya kwamba kilichokupata hakikuwa ni chenye kukukosa na kilichokukosa hakikuwa ni chenye kukupata. Pale utakapoamini vile na misingi mingine, pale ndio misingi yako na imani yako itakuwa ni yenye kutimia. Ikhwata na majid, inna Allah subhanahu wa ta'ala iftarada alaina al-imana bih, Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia tuwe ni wenye kumwamini. Katika imani kwa ujumla wake ni kuamini vyote alivyovisema Allah subhanahu wa ta'ala na vyote alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika mambo mbalimbali aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa mambo kama haya yanayojiri hivi sasa. Ikhwata na majid, ibada kama hii nzito, siku hii ya leo ni siku nzito, ni siku adhim, ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatuambia bora ya masiku ni siku ya kuchinja, ambayo ndio siku hii ya leo ambayo ni siku ya kuchinja. Kisha siku inayofuatia hiyo siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja akasema kwamba ni yaumul qarn, alisema afdalul ayyam yaumul nahri thumma yaumul qurri, bora ya masiku ni siku ya kuchinja ambayo ni siku ya leo, kisha siku inayofuatia ambayo ni siku ya mahujaji kutulizana kwenye viwanja vya Mina. Ikhwata na majid, bahu taqabbal Allahu dahayakum, chinjeni kwa Mungu Allah subhanahu wa ta'ala akubali vichinjo vyenu mlivyoviandaa kuvichinja kwa ajili ya siku ya leo. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha tuambia hakika ibada nzito anayojikurubisha nayo mja wa Allah kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku kama ya leo ni ibada ya umwagaji wa damu. Kwa kila mmoja ajitahidi kuchinja kile alichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kukichinja, na vile vinavyochinjwa tuvijua ni mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia. Usije ukachinja kuku au ukachinja bata ukadai ya kwamba umechinja kichinjo cha Eid. Bila shaka vichinjo vya Eid vyafahamika: mbuzi, kondoo. Mbuzi awe na mwaka mzima, kondoo awe na miezi 6 na kuendelea, ng'ombe awe na miaka 2 na ngamia awe na miaka 5. Wanyama hawa ndio kisheria wanaofaa kuchinjwa siku ya leo. Na ikhwata na majid, unapomchinja mnyama kama yule usisahau kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile pia kuomba dua kwa kusema bismillah, Allahu akbar, Allahumma hadha anni wa an ahli baiti. Na kama kuna mtu amekuomba umwakilishie kumchinjia, unasema bismillah, Allahu akbar, Allahumma hadha an fulan wa an ahli baiti. Na utakapochinja kichinjo kile, bila shaka jitahidi kuwalisha majirani zako, kuwalisha wasiojiweza, na vile vile pia kingine ujibakizie kwa ajili ya kesho na kesho kutwa. Ikhwata na majid, siku ya leo na siku zifuatazo ni siku za kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yasema wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku ambayo ni yenye kuhesabika. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu yasema ayamin ma'dudat ni ayamu tashriq, ni haya masiku matatu ya kuanika nyama, yanaitwa ayamu tashriq, yani siku ya leo ukiondosha kuanzia kesho na kesho kutwa na siku ifuatayo, yote haya yanaitwa ayamu maadudat. Kwa hiyo siku ya leo na siku tatu baadaye, siku zote zile ni siku za kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema hadithi ambayo ni sahihi iliyoko katika Sahih Muslim, ayamu tashriq ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillahi ta'ala, masiku ya tashriq ni masiku ya kula, ni masiku ya kunywa, ni masiku ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile nasaha zangu kwa wanawake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya maashara nisa Tasaddaqna fa inni ra'aytukunna akthara hatabi jahannam, enyi jopo la wanawake kithirisheni sana kutoa sadaka, maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuoneni kuwa ni wengi wa kuni za motoni. Kwa wanawake bila shaka tujitahidi sana kujitolea kile tulichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku kama ya leo, kujitolea kwa wingi. Tuendelee kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.